Vipi, mbona piga kelele? Mume wangu, sina kuuliza.
Ah, habari za asubuhi wenyewe.
Salama, kwema kaka.
Ah, kwema kabisa.
Karibu.
Ngoji, vipi? Habari yako?
Mume wangu, shemeji yako sana kusalimia jamani.
Ngoji. Shemeji. Dada. Ni Ngoji huyu.
Kakaangu, ndio yaone, ndio maisha yetu haya. Tena nimechoka.
Ina maana huba lenu na upendo wenu na utamu wa ndoa yenu umefikia hapa?
Ndio hivyo. Kama ndo unavyoona hivyo ndio tunavyoishi.
Kweli hiki kisanga. Kwa Ngoji hiki ni kisanga.
Pole sana.
Asante sana. Karibu sana.
Nilisikia kuwa umepata matatizo kazini kwako. Yaani ulisingiziwa kuwa umeiba, lakini ukweli umejulikana na sasa hivi uko uraiani. Pole sana kijana.
Basi asante sana bro. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Kwa sasa kila kitu kiko sawa.
Kuna jambo limenileta, lakini kwa upande wako linaweza likawa zuri au linaweza likawa baya. Lakini kama utanisikiliza, ili ni jambo la amani na upendo na la kutengeneza undugu. Nadhani unafahamu mimi nina wake wawili, lakini wote hawajafanikiwa kunipa watoto. Wote imekuwa changamoto, ni kama vile nina mikosi nao. So nikafikiria, nikaona bora nitafute mke wa tatu nioe. Lakini katika pita pita zangu hapa mtaani, macho yangu yakaona kwako. Katika nyumba hii kuna binti mmoja mrembo mzuri sana, mimi nimetokea kumpenda. Kwa hiyo nilikuwa naomba nimuoe mdogo wako.
Bwana Ngoji. Naweza nikasema kwanza naona kama unanikosea heshima. Unajua kama mdogo wangu mwaka uliopita tu ametoka kumaliza shule. Alafu unakuja unasema unataka kumuoa. Na kinachonishangaza zaidi sio kumuoa tu. Unataka awe mke wako watatu. Yaani mdogo wangu mimi kwa umri aliokuwa nao akaishi kwenye matala tena mke watatu. Bro, siko tayari kumchukua mdogo wangu na kumuingiza kwenye tanuri la moto.
Nikwambie kitu, mimi mdogo wako ningeamua kumfuata huko huko nikamalizana naye, Ningeweza, kwa sababu nina vishawishi vingi, vichenji, vipesa pesa mimi havinipigi chenga. Lakini kiustaarabu nimekuja kwako kukuambia nahitaji kumuoa mdogo wako. Au nataka mdogo wako achezee na hawa vijana wakina Kitochi, wakina Tekashi, hawa vijana wa hovyo hawa. Kwa sababu lazima umtengenezee mdogo wako mazingira mapema, maisha mazuri.
Nisikilize. Kama hicho ndio kitu ambacho kimekuleta hapa kwangu, naomba usimame na uondoke, kwa sababu siko tayari kukubali mdogo wangu aolewe na wewe. Kama nilivyokuambia, siko tayari kumtoa mdogo wangu kafara kwa ajili ya furaha zako.
Wazazi wangu mimi waliniachia mali nyingi sana, mashamba na makorokoro mengi sana niko nayo, lakini nataka nikupe ofa. Umeona hii nyumba? Hii nyumba ni ya rafiki yangu, naweza nikaongea naye nyumba ikawa urithi wako, yaani ikawa mali yako, alafu mimi sasa nikampa shamba langu moja kubwa huko, alafu tukawa ndo tumefidia, hiyo ndo ikawa mali ya mdogo wako. Wewe unaona imekaaje hiyo?
Unaniletea dharau, sio? Nimeshakwambia nyanyuka uondoke.
Hebu jaribu kuwa mwelewa basi. Hebu jaribu kufikiria hichi ninachokuambia. Mimi nina nia njema na mdogo wako na ninakuahidi nitamtunza vizuri.
Wewe unataka nizungumzeje mzee? Unataka niongee nini? Nataka nizungumze. Nataka nisemeje? Nimesema siko tayari. Siko tayari kumtoa mdogo wangu kafara. Siko tayari mdogo wangu aolewe na wewe.
Unanishika mimi, unanikunja. Katika maisha yangu yote sijawahi kukunjwa na mtu yoyote yule. Unajua pesa zangu nimezipata vipi? Unajua nimehangaika kiasi gani? Mzee, usije ukarudia tena. Yaani usije ukasubutu tena kuniguza. Nitakuja nikufanye kitu kibaya ambacho hujawahi kufanya katika maisha yako. Kisa mdogo wako. Mimi nataka nikuheshimishe, nataka nikufanye uwe mtu mkubwa, halafu unaletea mimi dharau. Nisikize nikwambie, hakuna mwenye dada ambaye anakosa shemeji. Kuna ushemeji wa aina nyingi. Kuna ushemeji wa kutaka na kulazimishwa. Sasa mimi kuna mawili, utataka au nitakulazimisha uwe shemeji yangu. Kumbuka kuwa mwenye dada hawezi kukosa shemeji na lazima dadake aliwe. Na ujue kuwa ukiwa na dada lazima aliwe. Bullshit, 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 bullshit. Tupira kachome puyanga puyanga punyeto.
Oh, Atupele. Atupele.
Ah, habari yako?
Safi, mambo vipi?
Ah, salama. Hebu nipe habari.
Nimekuita kwa lengo moja tu kwanza. Hivi huyu shemeji yako ana akili nzuri kweli?
Nani huyo Ngoji huyo?
Yaani Ngoji wakuja nyumbani kwangu na kuniambia kwamba nataka kumuoa mdogo wangu.
Opa, nimekusikia vizuri ama masikio yangu yamekosea kukitafsiri ulichokisema? Unamzungumzia huyu Mau, mdogo wako wewe? Hey, jamani. Si kale katoto kaimaliza form 4 mwaka jana tu.
Atupele, nimejaribu kukaa na kutafakari. Najaribu kuwaza umri wa yule mzee. Unafahamu fika mdogo wangu bado ni mdogo sana. Alafu isitoshe anaenda kuwa mke wa tatu. Serious, hii kitu hakijakaa sawa kabisa.
Hebu sikiliza.
Unajua Opa, katika hili swala usije ukakubali hata kidogo. Kwa sababu gani? Unajua mimi nilimruhusu amuoe dada yangu kwa sababu wanaendana. Na dada yangu alimruhusu Ngoji awe mke wa pili, hata mke wa pili wanaendana. Lakini si kwa katoto jamani, katoto hata kuvunja ungo mama yangu akajavunja. Kanajua nini kale? Kanajua maisha ya ndoa? Kanajua vipigo vya ndoa? Kanajua shida na taabu za ndoa? Acha nikushauri jambo moja. Tena uliweka akilini mwako na ulifanyie kazi kwa umakini. Hili swala analolifanya Ngoji ni ukatili wa kijinsia. Nakwambia usikubali hata mara moja. Ninachokuomba, nenda katika serikali za mitaa, katoe taarifa kwamba bwana Ngoji, tajiri wa kijiji, anakwenda kumuoa binti mdogo, tena ni mdogo wako wewe. Usikubali hata kidogo aolewe. Umenielewa ndugu yangu?
Nataka umfikishie ujumbe. Mwambie akae mbali na mdogo wangu. Kama hao wanawake zake wawili hawamtoshi, atafute mwanamke mwingine wa kumuoa, sio mdogo wangu.
Kama taarifa hapa zimefika, nitakwenda nyumbani kwake, na kama si nyumbani kwake, nisikimkosa nyumbani kwake, basi nitazungumza na dada yangu ambaye ndiye mke wake, amfikishie taarifa mumewe. Na si hivyo tu, endapo hata wewe ukakubali mdogo wako Mau aolewe na Ngoji, basi mimi nitainua miguu yangu, nitainua kwa ngora zangu, nitakwenda kituo cha polisi kwenda kuripoti kwamba bwana Ngoji na ndugu yake Opa wanafanya kitendo cha ukatili wa kijinsia, kwa sababu pale kituo cha polisi kuna dawati la jinsia. Kazi kubwa ya dawati la jinsia ni kupinga matatizo yote ya ukatili wa kijinsia, na Ngoji anachokwenda kukifanya ni ukatili wa kijinsia kwa kwenda kumuoa binti mdogo ambaye hajafikisha hata umri wa miaka 18. Jamani, oya, usikubali kabisa.
Nataka umfikishie taarifa kwamba Opa hataki mazoea na mdogo wake. Nitakuja kufanya kitu ambacho hapa mtaani utakuja kunishangaa ujue. Fikisha ujumbe wangu.
Ngoji alioa wake wawili, kila nyumba ikajaa.
Kiukweli ulibahatika kuolewa na mwanaume ambaye ana fedha na ana kila kitu katika hichi kijiji. Kiukweli dada yangu, Ngoji alipokufuata nyumbani na kutaka kukuoa, tulizia kwa moyo mmoja, kwa sababu mnaendana. Na hata alipohitaji kumwoa mwanamke wa pili, tulikubaliana wote acha aoe, na akaoa, kwa sababu bado pia anaendana naye. Lakini huyu watatu ambaye anaenda kumuoa, huyu watatu huyu, Ngoji anakwenda kufanya kitendo cha ubakaji.
Ubakaji?
Hasa dada yangu, ninachokwambia Ngoji anakwenda kufanya ubakaji. Si unampata huyu mdogo wake Opa, Maureen. Si unamjua?
Mjua.
Sasa Maureen kale katoto kikaangalia, hata miaka 18 kajafikisha. Eti kale ndo akaoe, kawe mke wake kale katoto. Si udhalilishaji huo?
Kaka, hivi unachoniambia ni cha kweli kabisa?
Nisingealeta haya maneno mbele yako pasipo kuambiwa na kaka yake. Kaka yake kafungua kinywa chake mwenyewe kazungumza kwamba Ngoji alikuja nyumbani kwangu kwa sababu ya mali zake, pesa zake na utajiri aliokuwa nao, amedhamiria kwa dhati kumuoa mdogo wangu. Sasa sijui umelipokeaje hilo.
Kaka, yani sitokubali kwa hili. Sitokubali kabisa. Alivyomwoa mke wa pili nilivumilia. Sasa yuko mke wa tatu. Alafu isitoshe kitoto kidogo kile kichomeza form 4 mwaka jana. Eh? Hivi kakaangu, unavyomwangalia yule mtoto mimi naweza nikamtia vibao yule? Eh? Yule si kama mwanangu tu yule. Ningewahi kuzaa, nadhani yule ningemzaa. Yaani uda yake huyu ni bakola na kitia bakola tu kile kitoto.
Hapo ndipo ninapokupenda dada yangu. Yaani wewe ukizamilia jambo moja, ukiweka msimamo katika jambo lako, msimamo wako huwa ni huo huo. Na kingine labda nikwambie jambo moja. Kama ni kweli unampenda sana mume wako, unampenda sana Ngoji, basi fuata ushauri huu. Unajua tendo analokwenda kulifanya Ngoji ni tendo la ukatili wa kijinsia. Katika kituo cha polisi kuna dawati la jinsia. Basi katika dawati la jinsia wakijua kwamba Ngoji jibaba jizima, jitu jizima limeoa kabinti kadogo hakajatimiza hata miaka 18, ni kosa kisheria. Ngoji atafungwa. Si Ngoji peke yake. Hata wewe pia utafungwa, hata Opa pia atafungwa. Nyinyi nyote mtafungwa kwa sababu mtakuwa mmeidhinisha ndoa mtoto mdogo aolewe katika umri mdogo. Hivyo Mchunge sana mumeo.
Kaka, kwa hiyo mimi eti niende polisi au niende jela kwa sababu ya kwake upuuzi wa kwake? Kakaangu, nakuhakikishia hatomuoa, haki ya Mungu na mtume nakuapia. Nitachomfanya yule mtoto yule, nitachomfanya yule mtoto atajuta.
Weka msimamo wako huo huo, na labda nikwambie kitu kimoja. Si hayupo, si ametoka?
Kakangu, wewe ongea hayupo.
Kama ambavyo huwa nakusaidia katika mambo yako, basi hata katika hili jambo sitokutupa dada yangu, hasalani hasilani, nitakusaidia mwanzo mpaka mwisho. Yaani nitahakikisha kwamba Ngoji haoi mke watatu. Wa pili tu ilikuwa kimbembe. Hata watu hata asipokiwa hiki kibinti akitafuta mwanamke mwingine, mimi nitakuwa bega kwa bega na wewe, usikubali. Kwa sababu Ngoji atatapanya tapanya mali, akioa tu atatapanya tapanya atatapanya tapanya, ataweka hiki, atatoa huku, atatoa huku, atatoa huku, itakuwa shida. Kwa hiyo ili kuzuia mali zake na kuulinda utajiri wake, lazima Ngoji umdhibiti. Inawezekana labda hata pale kitandani mpe vitu fulani, samahani kwa kuongea, mpe vitu fulani hivi achanganyikiwe huko, asahau. Na hii swala la kupata mtoto ni swala la Mwenyezi Mungu, utapata siku moja tu. Uendelea kutumia kitanda vizuri, Mungu atabariki, mtoto mtapata, dada yangu, si ndio?
Kaka bwana, eh? Hivi kakangu, tunajidanganya nini? Mtu yeyote aliozoea kunya polini kazoea. Hata ukimjengea choo gani, anakiacha kile choo, anaenda kule kule polini.
Oh, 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 oh. Ngoji alioa wake wawili, kila nyumba ikajaa sauti za vicheko. Lakini miaka ikapita kimya, hakukuja kilio cha mtoto. Akaanza kuhesabu miaka, uso wake ukajaa mawazo. Usiku anazunguka kitandani, anamwomba Mungu kwa sauti ya ndani.